Habari ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, na niko hapa nataka kuzungumzia swala hili la uchaguzi ambalo liko mbele yetu. Kweli wa Kenya, wakati umefika kwamba tunaingia katika uchaguzi, kampeni zinaanza, na ombi langu mimi kama mama ni kwamba uchaguzi huu tunatakiwa tuingie katika uchaguzi wa amani. Mambo ambayo yameanza kujionyesha katika nchi yetu si mambo ya kufurahisha, si cheche ambazo zinaridhisha hasa kwa wakazi wa eneo hili la Mombasa na nchi yetu kwa jumla. Naomba ya kwamba tunapoingia katika uchaguzi, kwanza tujue haki zetu kama wapiga kura, na tunapoingia katika ligi hii ya uchaguzi tuingie tukijielewa na tukijifahamu. Mara nyingi tumekuwa tukitumiwa kama vibaraka na wanasiasa. Baada ya miaka 5 ndo tunakuja kujua kabila, tunakuja kujua dini, tunakuja kujua kwamba maeneo yale tulizaliwa sio yale tunaishi, na tunatumiwa kupigana, na hata tumeanza kuona maafa ambayo yameanza kujitokeza saa hizi. Mwito kwetu sisi ni kwamba tafadhali tuache kutumiwa, tuache kutumiwa, tuache kutumiwa kwa vita, kwa fujo, maana wanasiasa wanatukusanya, wanatugonganisha. Mchana ni maadui, usiku wanakula pamoja. Mchana hawaonani, usiku wako pamoja. Sisi tunapigana, tunauana. Kama ni kulinda, linda jamii yako, linda maisha yako, linda watoto wako, jilinde wewe mwenyewe nafsi yako. Mwanasiasa wacha aje, yeye akueleze sera zake, wewe jiandae vile utampigia kura na ufate shughuli zako. Tunaomba amani katika maeneo yetu, tunaomba watu washirikiane katika kueneza amani katika maeneo yetu. Mambo ya kupigana, mambo ya kuuana, hiyo dini haijataka, haijakubali. Hakuna dini inakubali, hakuna hata hii mambo ya culture inakubali ya kwamba mtu apige mwenzake. Kwa hivyo wanasiasa wanakuja miaka 5 wanaenda, sisi ndo tutabaki tukiwa watoto wetu wamekufa, wake zetu wamekatwa matiti, waume zetu wamevunjwa miguu, tutabaki tukiwa na kulia na mwanasiasa hatatusaidia. Wacha tusapoti hao wanasiasa katika njia iliyo ya sawa, wacha tuwasapoti katika njia iliyo ya ukweli. Wakitushinikiza katika kupigana, tuseme hapana. Wakileta pesa zao kuleni, lakini mambo ya kupigana tukatae wananchi. Mombasa tunahitaji amani, Kenya tunahitaji amani, maeneo tunayoishi ya Sala tunahitaji amani. Upendo ule ambao tuko nao wakati ambao si wa kampeni, tunahitaji ushika ubaki ule ule. Tupendane tukiwa majirani, tupendane tukiwa ndugu, tupendane tukiwa wababa na hata wamama pia. Asanteni.